Shule inakuwa ni ngumu. Kwa mfano kwa mwaka huu mimi nikabidi niitishe kamaka, nimshawishi diwani, tukaomba mdau mmoja anaishi Canada kule, ametusaidia kusomesha watoto 10 kati ya wale 15 ambao walikuwa wameshindwa. Kwa hiyo unakuta ili tatizo tunapambana nalo kila mwaka. Ningekuomba tuongezee maarifa kwamba tukawa na mpango wa mkoa mzima namna ya kuwasaidia wale ambao ni kipato duni, kwa sababu unakuta mtoto anataka shule lakini uwezo wa yule mlezi kumsomesha inakuwa ni tatizo. Kuta pengine baba na mama alishafariki na anaishi pengine na mama, yani mama mdogo ambaye naye kipato ni duni. Sasa mtu wa kumwendeleza anakuta hayupo. Akasema mtendaji, nalipokea, lakini ujue kwamba na mimi na watu wananitegemea huko nyuma. Kwa hiyo nalibeba hilo. Ameamua kuwasomesha toka form 1 mpaka form
Yaani shida ni kwamba hawana uwezo. Kwani siku hizi kuna ada?
Mazingira yenyewe ukienda pale anapoishi unasema tu Mungu apishie mbali.
Kwa hiyo matokeo yake wanatakiwa ndio walipie sasa. Wanataka wewe walipie.
Sasa ndio hapo sasa mimi kama mtendaji ndio maana nachukua akili binafsi kwamba nifanyeje ili tumsaidie mtoto, kwa sababu mheshimiwa ameshajenga shule.
Kwa watu unakuta baba hayupo, mama hayupo, wametelekeza au
Wengine wamefariki, wengine ndio hizo ndoa zinakuwa zimeshatengana na nini.
Ni wengi kiasi gani?
Niliowabaini mimi kwa mwaka huu ni 10 ambao tumemuomba huo mdau amesema Wako wanaendelea na kusoma.
Wameshaenda shule. Sasa ukiona kuna hali kama hiyo, unajua shida ni kwamba watu wanajua tu, wengine wanajua kuzaa wanaacha, lakini wanawatelekeza watoto, wanakuwa hawasomi. Yaani utakuta mtu anakuwa na watoto, baba ameachana na mama, matokeo yake mtoto haelewi aende wapi. Kwa hiyo utakuta kwamba hata uniform kuipata inakuwa ni ngumu, yaani sare za shule. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mwaka ujao tujulishane na mapema kupitia mkurugenzi, mkuu wa wilaya, umwambie, ili sasa tukishajua kwamba kuna watoto kadhaa wameshindwa kwenda shule, labda kama wazazi wao wamefariki, lakini kama ni wazima tutawasaka popote walipo. Haiwezekani uwalete watoto ulimwenguni alafu ushindwe kuwalipia ada, ushindwe kuwalipia, kuwanunulia sare. Ada haipo, Mheshimiwa Rais kafuta. Sasa sare hizi rafiki yangu shilingi elfu ngapi hizi inashindikana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe toa taarifa, watoto kadhaa wameshindwa kwenda shule, wazazi wao wameshindwa kuwalipia sare za shule. Tutashughulika na hawa wazazi. Hatutaki Mbeya hiyo sehemu ya watoto wasienda shule, wao watoto wa mitaani wengi, mara wadudu, mara damu chafu, mara sijui nyuki, mara nani, panyarodi. Haiwezekani. Tuendelee.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.